Shirika la Viwango Tanzania tuko hapa kwenye maonesho ya 48 ya kimataifa ya Sabasaba. Tupo kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi na wadau mbalimbali na kueleza huduma ambazo tunazitoa katika kudhibitisha ubora wa bidhaa, kudhibitisha ubora wa mifumo ya kimanagement, huduma za upimaji. Kwa hiyo utaona katika banda letu tunatoa huduma hizo za kuelezea namna gani mtu anaweza akathibitisha ubora wa bidhaa wanazozalisha, namna gani ambavyo unaweza ukathibitisha mifumo ya kimanagement, ukathibitisha, ukafanya usajili wa bidhaa za chakula na vipodozi. Lakini pia tunaelezea huduma mbalimbali za ukaguzi ambazo tunazifanya ikiwemo ukaguzi wa bidhaa ambazo zinatoka nje ya nchi. Kwa mtu akiwa anataka kuingiza bidhaa kutoka nje ya nchi, akifika kwenye banda letu atapata maelezo hayo namna gani atafuata taratibu. Lakini pia tunatoa elimu kuhusu masuala ya upimaji wa bidhaa katika maabara zetu, lakini pia kuwasaidia watu ambao wanataka kupata huduma za ugezi kwa maana ya calibration ya vifaa ambavyo vinatumika kupimia viwandani. Hizo ndio wananchi wengi wanaofika katika mabanda yetu wanatamani kufahamu atafanyaje ili aweze kudhibitisha ubora wa bidhaa yake, aweze kupata leseni ya kutumia alama ya ubora, na wengi wamepita, tumewapa hiyo huduma, na wako ambao wanataka kuagiza bidhaa kutoka nje ya nchi, wengine wanataka kufungua viwanda vyao. Wote hawa wamekuja hapa kwetu kwa ajili ya kupata uelewa, kupata hayo mafunzo. Lakini pia tumepokea na wajasiriamali wengi ambao huwa tumekuwa tukiwahudumia sisi TBS tunawahudumia bure wa pale wanapokuwa wamesajiliwa kupitia wenzetu wa SIDO. Wakishawatambulisha kwetu wanapata huduma ya kudhibitisha bidhaa, ubora wa bidhaa zao bila malipo yoyote. Wengi wanapokuja kwenye mabanda yetu, kwenye banda letu, wanataka wapate elimu ya kutambua bidhaa ambazo zimesajiliwa, wapate elimu ya kutambua bidhaa ambazo zimethibitishwa ubora, wapate elimu namna gani anaweza na yeye kama anataka kuzalisha bidhaa yake binafsi afuate hatua zipi ili kuweza kudhibitisha ubora wa hizo bidhaa. Ninatoa wito kwa Watanzania hasa wafanyabiashara na walaji kuhakikisha kwamba wana bidhaa wanazozinunua wahakikishe ni bidhaa ambazo zimethibitishwa ubora, ambazo zina alama ya ubora ya TBS. Lakini pia wanaofanya biashara za chakula na vipodozi wahakikishe wanasajili majengo yao na kuhakikisha bidhaa za aina hiyo ziwe zimesajiliwa, zile ziwe ambazo hazina viambata sumu ambavyo vina madhara katika afya za watumiaji. Lakini pia tunatoa wito kwa wenye viwanda kuja TBS kwa ajili ya kufanya ugezi wa mashine na vifaa vyao vinavyotumika viwandani kwa ajili ya vipimo. Kwa yule ambaye hawezi kulipa akafikiria gharama ni kubwa, ndio hao tunaowashauri wapitie shirika la kuhudumiwa viwanda vidogo SIDO. Kupitia SIDO watamfanyia tathmini, watamwandikia barua ya utambulisho kuja TBS, na sisi TBS tutamhudumia bure kwa miaka 3 wakati akiwa anaendelea kukua.